Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Tusimame, tushangilie tafadhali. Cheza tafadhali, cheza.
Mbele sana. Leo nina furaha ya kipekee sana kwamba nimekamilika. Biblia inasema apataye mke alipata kitu chema, naye apata kibali kwa nani? Basi asanteni sana sana sana. Basi huo ni utambulisho pia, si ndio jamani? Hapo zamani za kale nilikuwa sijakamilika, lakini sasa nimekamilika. Kwa hiyo ninayo heshima kubwa mbele za Mungu na mbele zenu ninyi wanawake, kwa kuwa pamoja nami nyakati zote. Jua mke wangu ni ishara na mama wanakupenda. Mmoja akawa mahali akisema ukipendwa na wewe ujifunze kupenda. Kwa hiyo nimshukuru Mungu huyu ambaye kwa neema yake aliniwezesha tena kurudi katika wakati mwingine wa kuweza kuwa na mke awezaye kunisaidia vyema. Alikuwa kitu rahisi sana kabisa, lakini kwa sababu mliomba na nilifika hapa nikakuta kongamano la kina mama la maombi, nikawaomba mniombee. Labda nitafute ushahidi, nani aliniombea? Nani aliniombea? Basi sifa na utukufu kwa Bwana na kwako wewe, sema amen. Haikuwa rahisi, lakini Mungu huyu anapofanya mambo pia analeta na uwezesho wa kuweza kusaidia. Lakini hatimaye I'm happy now. Now I'm happy. Mwanangu mmoja akasema, "Daddy, I know you are happy now." Nikamwambia, "Yes, I am happy." Kwa hiyo nina furaha kwa mama kwamba Mungu amerejesha tena furaha yangu. Ambayo ilikuwa magunia kwa kipindi kile chote, amenivika tena kicheko na furaha. Karibu mama mchungaji wa Sahara, mama askofu wa jimbo hili na mke wangu mzuri. Wasalimu wakina mama hawa wazuri. Karibu sana.
Amen. Haleluya. Haleluya. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Pamoja na Bwana. Wanawake WWK, wanawake. Yeye aliyetuita ni mwaminifu naye atafanya. Ninatiwa moyo kipekee sana kwanza na mume wangu mpenzi anayenipenda na mimi nampenda. Ni zawadi yangu kutoka kwa Mungu.
Nauona upendo ambao sijaanza kuuona leo, lakini leo kipekee kabisa ninasimama mbele zenu katika siku hii ya kihistoria kwenye maisha yangu, lakini naamini pia ni siku ya kihistoria kwenye maisha yenu, lakini pia ni siku ya kihistoria kwa mume wangu mpenzi, Askofu Mchungaji Dr. Geoffrey Massawe. Kama alivyotangulia kusema, baada ya kipindi ambacho Mungu alikiruhusu, leo ninasimama mbele yenu nikiwa na ujasiri kabisa, mimi ndiye mke wa Dr. Geoffrey Massawe. Ni neema ya pekee, lakini ni ratiba ya Mungu ambayo huwa anaturuhusu tuipitie. Kwa hiyo ninaendelea kuikubali, ninaendelea kuipokea na ninaomba neema ya Mungu ya kuishi kulingana na wito ambao Mungu ameniitia kwa majira na nyakati. Lakini pia ninamshukuru Mungu kipekee kwa ajili yenu, kwa namna ambavyo nimeona mlivyoshiriki katika mchakato mzima. Siku ile alipokuja hapa aliniambia, alisema ninakwenda kwa wanawake na nitawaambia. Kwa hiyo ninajua kazi yenu, ninajua namna ambavyo mmesimama na mchungaji askofu wetu, lakini pia kwa kusimama naye kwa maombi na wishe zote ambazo mmezifanya kwake, ninao ujasiri kusema kwamba mmesimama pamoja nanyi pia. Kwa hiyo ninawashukuru sana wanawake wenzangu wa jimbo la Mashariki, Kati, Kaskazini, lakini pia ninawashukuru wake za viongozi wa jimbo, nikisema mama kambi, mama katibu, lakini pia na mama mweka hazina na wake za viongozi wa section zote. Mungu awabariki kwa kuwa nimeuona ushiriki wenu, japokuwa sikuangalia vizuri, lakini ninazo salamu zenu nyingi sana kutoka kwa askofu ambaye ni mume wangu. Ananiambia namna ambavyo mkimtia moyo na kusimama naye. Kwa hiyo kwa niaba yake niwashukuru leo kwa mara ya kwanza nikiwa nimesimama katikati yenu, nikiwa nimepata jina jipya ya kwamba mimi ni mwenzenu, ni mtumishi pamoja nanyi katika jimbo hili zuri ambalo Mungu ametupa. Ninawashukuru sana watumishi wa Mungu, wanawake wote wa jimbo hili mliopo hapa na wale ambao hawajafika. Mungu awabariki sana. Asante kwa ushiriki wenu, asante kwa kutuombea, asante kwa kutupenda. Baada ya salamu hizo ambazo zimetoka katika moyo wangu, naomba uzipokee. Mimi huwa nasema napenda kupendwa, na nikipendwa najua. Kwa hiyo najua wanawake mnanipenda, nimeziona ishara zote. Mungu awabariki sana. Basi kwa kuwa Mungu ametupa msimu mwingine, kama wanawake watumishi wa Kristo, tunao msingi wetu ambao huo ni wa kila Mkristo. Ninaomba niwasalimu kwa maneno machache kutoka katika maandiko matakatifu. Ninaomba usome pamoja nami kutoka katika Biblia yetu takatifu, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, alafu tutasoma Mathayo 20 mstari wa 3 mpaka wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Ni maneno mazuri sisi kama Wakristo yanatufanya tuchangamke, na ndio ujasiri nilionao leo kwamba naweza nikawa mgeni kwako au nikawa mgeni kwenye jimbo hili, lakini mimi si mgeni kwenye ufalme. Na maandiko haya yatatuthibitishia kwamba mimi sio mgeni kwenye ufalme. Ninaomba tusome pamoja waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Nitarudi. Mungu wa mbinguni awabariki.